Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Justin Beatus. Mimi ni mwinjilisti katika kanisa la FPCT linalopatikana Makondeko. Jioni ya leo nataka tushare ujumbe. Nataka tushare ujumbe mmoja unaosema kwamba wakusanyikapo wawili watatu, nami nipo katikati yao. Kwanza kabisa niseme tu ubarikiwe mpenzi mtazamaji ambaye unayapata matangazo haya moja kwa moja kupitia channel ya Justin Beatus. Ubarikiwe sana kwa sababu matangazo haya yatakujenga na yatakufundisha na pia yatakuimarisha. Ujumbe huu wa leo unaosema kwamba wakusanyikapo wawili watatu nami nipo katikati yao, Bwana ana neno dhidi yako. Bwana ana neno katika maisha yako. Bwana ana neno katika kazi zako. Unapokuwa unakusanyika katika mahema ya kumtumikia Mungu. Mahema si mpaka hema kama hema. Mahali popote pale penye kanisa na mahali popote ambapo kuna mafundisho yanafanyika mahali hapo ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Tunaita kwamba hiyo ni sehemu ambayo Mungu anakutana na wewe. Anakutana na haja ya mioyo yako, haja ya moyo wako. Anakutana na maisha yako, anakutana na shida zako, anakutana na kila kitu ambacho kwako kinaweza kikawa tatizo. Unapokutana na neema ya Mungu, lile tatizo linakuwa sio tatizo tena. Amina. Nataka tu niendelee kuzungumza ya kwamba kuna watu wanapenda kubaki manyumbani. Siku ya Jumapili ya kumtumikia Mungu, wengine wanaenda kufanya kazi. Utamkuta mtu kaokoka, anamjua Mungu vizuri, anakusomea kifungu vizuri cha Biblia, lakini utakuta amebaki nyumbani bila kuwa na sababu ya aina yoyote. Sasa hichi kitu naweza nikasema kwamba huyu ni shetani ambaye anatumia njia hizi kwa ajili ya kuliangamiza kanisa. Ukiona kwamba unataka kwenda kanisani, alafu kuna roho ambayo inakuzuia usiende kanisani, hiyo ni roho ya shetani. Ukizingatia kipindi hichi ni kipindi cha mwisho. Kuna mtu anaweza akasema kwamba nikienda kanisani fulani atanikwaza. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba siwezi kwenda kanisani kwa sababu nimegombana na mchungaji, au siwezi kwenda kanisani kwa sababu nimegombana na mwenyekiti wangu, au siwezi kwenda kanisani kwa sababu sikuonekana siku za mazoezi, au sikuonekana siku za katikati za ibada. Hizo sio sababu. Je, Yesu Kristo akikushukia akakukutanisha live kabisa, macho yako na macho yake, je, unaweza ukawa na ujasiri wa kujitetea kwa sababu hizo? Hapana. Hautakuwa na ujasiri wa kujitetea. Wakati ni sasa. Unamdanganya mchungaji kwa kusema kwamba siku hiyo nilikuwepo, labda niliitwa labda nyumbani, au siku hiyo nilikuwa naumwa, wakati haukuwa unaumwa. Lakini tumeona kwamba wangapi ni wagonjwa wanakuja kanisani, kwa sababu kanisani ni sehemu ya kimbilio. Kanisani hata ukiwa ni mgonjwa, unapokuja kanisani unapokea uzima, unapokea kupona, unapokea ushindi, unapokea nguvu. Kwa hiyo nakushauri tu mpenzi mtazamaji ya kwamba kama ulikuwa na tabia ya kubakia nyumbani siku za ibada kama leo Jumapili safi kabisa iliyotukuka, basi utakosa mengi. Chukua hatua sasa ya kufungua masikio yako, kujua kwamba kuna nini ambacho kinapatikana mahali pa Bwana, kujua kwamba kuna neema unapojongea mahali pa Bwana, kuna baraka unaposogea mahali pa Bwana, kuna kukombolewa unapokuwa mahali pa Bwana. Sasa hivi chukua hatua ya kujongea mahali pa Bwana. Ikifika siku ya Jumapili, nenda kanisani kamtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu sio siku za Jumapili tu, kila siku inatakiwa ufanye ibada, kila siku. Uwe na muda wa kuongea na Mungu. Hivi kweli wewe ni mtoto upo nyumbani, katika mazingira ya nyumbani, kweli unaweza ukashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni usiwasalimie wazazi wako au usiseme nao kitu chochote? Basi ikitokea hivyo, basi watasema huyu mtoto inaelekea kachanganyikiwa kidogo. Sasa ndivyo na Mungu naye pia. Jenga mazoea ya kumfanya ya kuwa karibu sana na Mungu. Isipite siku hujaonana na Mungu. Mungu ndio baba yako.
Yeye ndo mzazi wako. Wasio na baba watapata baba kwa kumtumikia Mungu. Amina. Mbarikiwe sana wapendwa, mbarikiwe sana.